Rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji alizua gumzo kwa tweet yake ambayo ilisomeka hivi: TRANSFOMATION ya Simba bado haijakamilika, huu ni mwaka wa sita, karibu nitakata tamaa. Hii ilikuwa ni tweet ambayo imezua gumzo katika mitandao ya kijamii. Jemedari Said Kazumari, mchambuzi wa soka, ametoa maoni yake kuhusiana na tweet ya tajiri. Yeye ameandika hivi: nimetafakari kuhusu tweet ya rais wa heshima wa klabu ya Simba bora namba 7 Afrika kwa mwaka 2022-2023 Simba, ndugu Mohamed Dewji, nimejikuta nimefikia kwenye mambo makubwa mawili au matatu. Kwanza, nadhani tajiri ameona kumekuwa kimya sana upande wake, hakuna trendi kwenye mitandao ambapo kuna muhusu yeye moja kwa moja. Simba ndo ina trendi kwa mambo yake yenyewe, hakuna mahali tunamsikia yeye wala kuona akishikilia jezi akitambulisha mchezaji mpya wala jambo lolote kumuhusu. Tunajua wote namna tajiri alivyo mtu wa mtandao. Hii ni hulka yake yeye kama binadamu. Siku zote Mo anapofanya jambo ambalo linahusu Simba huwa ana trendi sana kuliko akifanya mambo yake binafsi. Jambo la pili ni labda tajiri alikuwa anataka jambo hili ambalo liko Rita lizungumzwe, na kama kuna mtu anakwamisha au limekwama kwenye ofisi au meza yake, basi apate joto kama atakalo kuwa analipata tangu baada ya twiti ya jana. Kwa nguvu ya Mohamed Dewji anaweza kuwafikia viongozi wengi wakubwa ambao wangeweza kumsaidia kujua wapi limekwama na kwa nini limekwama, nini kifanyike ili kuondoka hapo alipo. Vinginevyo Mohamed naye amejiweka kwenye nafasi ya kuwa sehemu ya kukwamisha mchakato. Hii ni nukuu ya Jemedari Said Kazumari mara baada ya tajiri kuzua gumzo na tweet yake ya jana ambayo ilisomeka TRANSFOMATION ya Simba bado haijakamilika, huu ni mwaka wa sita, karibu nitakata tamaa. Jemedari Said Kazumari na yeye ametoa mtazamo wake. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.